Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Morogoro imemwachia huru Sheikh Ponda Issa Ponda baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka yaliyokuwa akimkabili katika mahakama hiyo. Kiongozi huyo wa jumuiya na taasisi za Kiislamu hapa nchini alifunguliwa mashtaka kwa tuhuma za kutoa maneno yenye nia ya kuumiza hisia za watu wengine kwenye mkutano wa hadhara mkoani Morogoro, pamoja na kushindwa kutii amri ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliyomtaka asifanye mkutano wowote wa hadhara akitumikia kifungo cha nje. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu ana taarifa kamili.
Aidha, viongozi wa dini ya Kiislamu na wakili mtetezi wa kesi ya Shekhe Ponda Issa Ponda wameweka wazi mitazamo na furaha yao kutokana na hukumu ya kumwachia huru Shekhe Ponda, jambo ambalo wameelezea kuwa mahakama imetenda haki.
Tunashukuru mahakama imeona kuna haki, lakini kwa kweli ni haki ambayo imecheleweshwa sana. Shekhe Ponda amenyimwa haki kwa muda mrefu, na tunasema hakuna anayeweza kuyalipa yale ambayo Shekhe Ponda ameyapoteza katika kipindi hiki.
Kwa jumla ni kwamba swala hili lilikuwa haliendi kidini. Wote wapenda amani katika nchi hii walisimama kidete kuweza kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na leo shekhe wetu yuko huru na tunaye hapa. Tunachowaombeni Waislamu ni utulivu wenu na kuendelea kupigania haki ya kweli katika nchi hii ili tuweze kuhakikisha kwamba keki ya nchi hii sisi sote tunaifaidi.
Wakati huo, Shekhe Ponda Issa Ponda amesema kuwa amepata haki yake ya shauri lililokuwa likimkabili, ingawaje haki hiyo imekuja kwa kuchelewa.
Kesi shauri lilikuwa linanikabili, shauri ambalo kisheria lina dhamana, na mimi nimenyimwa ile haki ya dhamana kwa zaidi ya miaka 2 na miezi 3. Kwa hivyo ni kweli kwamba nimepata haki leo, lakini ni haki ambayo imekuja katika namna ambayo ni kuchelewa sana.
Shekhe Ponda aliwekwa rumande kwa zaidi ya miaka 2 na miezi 3 tokea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2013, ambapo alikuwa akituhumiwa kwa makosa ya kutoa maneno yenye nia ya kuumiza hisia za watu wengine kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kiwanja cha ndege mkoani Morogoro, pamoja na kutotii amri halali iliyotoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.